Bwana asifiwe sana wapendwa katika Kristo. Ninataka kuwapa kisa kimoja cha kutoka katika Biblia, safari ambayo Yesu alipanda katika mashua. Alikuwa akielekea katika nchi ya Wagerasi. Bwana asifiwe sana. Nchi ya Wagerasi. Alipoingia katika nchi ya Wagerasi, alikutana na mtu mmoja ambaye amefungwa na mapepo siku nyingi sana. Mtu huyu ana jeshi la mapepo ndani yake. Alikuwa akiishi makaburini, alikuwa na nguvu, alikuwa sehemu ambayo anakaa hakuna mtu ambaye anaweza kukatisha pale, maana alikuwa ni mtu ambaye hazuiliki kwa nguvu ya mapepo ambayo yanakaa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu Kristo aliposhusha miguu yake, alipokanyaga katika nchi ya Wagerasi, yule bwana ambaye alikuwa amefungwa na mapepo kwa muda mrefu sana akakimbia mbele za Bwana wa majeshi. Alipofika akapiga magoti. Mapepo yale yanasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Umekuja kututenda nini wakati wetu bado? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa vile Yesu Kristo ni Mungu mwenye huruma, alimtoa yale mapepo, na yale mapepo yakadai yasiangamizwe kwa sababu siku ya uangamivu bado haijatimia. Siku ambayo ghadhabu ya Mungu imewaka juu ya wote walioasi neno lake. Bwana asifiwe sana. Wakaamuru yale mapepo wapelekwe, waamuru waende wakazivamie nguruwe. Na Yesu Kristo akaamuru mapepo yale yaende yavamie zile nguruwe, na wale nguruwe wakajitosa katika maji wakafa. Bwana asifiwe sana. Na yule mtu akafunguliwa. Lakini wale watu ambao walikuwa wanachunga wale nguruwe walikimbia mpaka kijijini. Walikimbia mpaka eneo la makazi, wakatoa taarifa kwa watu kwamba habari njema ni kwamba yule mtu ambaye alikuwa amefungwa na mapepo siku nyingi sana, basi leo amefunguliwa na yuko salama. Lakini mifugo yetu na mali zetu zimeangamia kwa ajili ya kufunguliwa kwake. Bwana asifiwe sana. Wanakijiji walibeba mapanga na marungu, walibeba vitu, na walipofika wakashangaa kuona yule mtu amefunguliwa na yuko salama na amevaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini walipofika wakamsihi Yesu Kristo ambaye ameleta uponyaji katika kijiji chao, katika nchi ile wa Gerasi. Uponyaji umeingia, lakini kwa sababu zimeguswa mali zao, wale wa Gerasi wakamwambia Yesu Kristo, tunakuomba sana, tunakuomba na tunakusihi uondoke katika nchi yetu ya Wagerasi, urudi ulikotoka, kwa sababu zimeguswa mali zao. Bwana asifiwe sana. Lakini zimeguswa mali zao kwa sababu ya wao kufunguliwa au kuwekwa huru na ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo hakubishana, aligeuza akapanda mashua aanze kurudi. Lakini yule mtu aliyefunguliwa alimkimbilia akamwambia, Bwana, nataka niambatane na wewe. Lakini pamoja na kufukuzwa katika nchi ile ya Wagerasi, Yesu Kristo hakuwa amegafirika, kwa sababu upendo wake ni wa ajabu, upendo wake hauna kipimo. Akamwamuru yule ambaye amemponya kwamba rudi ukahubiri habari njema katika nchi yako ya Wagerasi. Pamoja na kumfukuza, Yesu Kristo anaacha mtu aihubiri injili katika ule mji. Bwana asifiwe sana. Na hata leo kuna watu wanafanana na Wagerasi kwa sababu ya mali zao, hawawezi kumpokea Kristo katika maisha yao. Kila mhubiri anayehubiri wanaona kuwa anahitaji mali, anahitaji pesa zao, kwa sababu kweli wanaohubiri sometime wanahitaji pesa, wanahitaji Kitu kwa ajili ya kujiimarisha au kwa ajili ya kumtumikia Mungu kiwawezeshe, kwa sababu muda mwingi wana focus na mambo ambayo yanafanyika yanatokana na ufalme wa Mungu kwa ajili ya kuokoa wengine. Sasa hawana ule muda wa kutafuta pesa kama watu wengine wanavyoitafuta pesa hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini kufanya kazi pamoja na mtumishi wa Mungu kwa chochote walicho nacho, wanaona kuwa huyu mtu amekuja kutafuta pesa. Wanamkataa Mungu kuleta uponyaji katika maisha yao, kwa sababu unapofanya hivyo, unapotenda hayo, ni kwamba yaweza kuwa sasa Mungu ufungulivu wako, magonjwa ulio nayo ili upone, huyo mtu unayemdharau wewe, hiyo nguvu ya kupona imewekwa kwake. Hiyo tauni iliyoko ndani ya malango yako, huo uharibifu ambao unaizonga familia yako, Mungu ameweka ndani ya huyo mtu. Ni dhahiri kuwa unamwomba Mungu akusaidie, lakini Mungu anakuja kama mwanadamu. Mungu anakuja anawatumia wanadamu. Mungu anatumia watumishi wake. Pale ambapo yuko mtumishi wa Mungu, hapo kuna Mungu. Leo watu wanamkataa Mungu kwa sababu mali zao zinaguswa, kwa sababu mali zao zinaongelewa. Wanamkataa Mungu, namwambia rudi, toka katika nchi yetu, toka katika familia yangu, toka katika maisha yangu. Lakini wasichokijua kuwa wanafukuza uponyaji, wanafukuza ufungulivu, wanafukuza msaada ambao ungewawezesha kurithi ufalme wa Mungu. Lakini Mungu alivyo wa upendo, anawatuma watu tena kuja kwenye maisha yako. Anawatuma watu tena kuja kwenye maisha yako. Ukihubiriwa habari njema ya kuacha dhambi unazozitenda, ya kuacha yale ambayo unayatenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wanakuja wakipaza sauti kama watu ambao wamerukwa na akili, wanaonekana ni wenda wazimu, wakipaza sauti, tubuni, acheni dhambi, acheni kutenda machukizo, maana yanamchukiza Mungu na ghadhabu ya Mungu inawaka juu yenu. Lakini mkitubu na kuyaacha, Mungu atawasamehe. Wanaonekana kama wenda wazimu, wanapaza sauti makanisani, wanapaza sauti mabarabarani, wanapaza masauti katika stendi na masokoni, lakini wanaonekana kama hawana akili. Ni kwa sababu watu wana tabia za Wagerasi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu wana tabia za Wagerasi, wanafukuza uwepo wa Mungu, wanafukuza nguvu ya Mungu kwa sababu ya mali, kwa sababu ya kile walicho nacho wao. Wanajua kuwa na nguruwe, wanajua kuwa na hizo pesa kuwa wako salama, wanashindwa tu kutoa. Eti mtumishi wa Mungu anapoomba msaada au anapoomba amwezeshe, au unapotaka kutoa sadaka. Kutoa sadaka imekuwa ni vigumu. Shetani amefunga watu ufahamu wasiwe na moyo wa kutoa sadaka. Hizo mali walizo nazo waone kwamba ni zao peke yao. Bwana asifiwe sana. Lakini unapotoa sadaka ni kweli unampa mwanadamu, lakini hiyo sadaka kama huyo mwanadamu anatumika na Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ametumwa kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu na unautumikia ufalme wa Mungu katika shamba lake. Bwana asifiwe. Utakuwa unampa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usivunjike moyo kisa mali zako. Usivunjike kutoa sadaka. Usione kinyongo, usiwe na moyo mgumu wa kumsaidia mtumishi wa Mungu pale ambapo unaona anahitaji msaada. Maana si kwamba hawezi kutafuta pesa, lakini muda mwingi anaomba kwa ajili yako, muda mwingi anafunga kwa ajili yako, muda mwingi anafanya yale ambayo anajibidisha awe karibu na Mungu, afikishe ujumbe fataha kwenye maisha yako, afikishe ujumbe kutoka kwa Mungu au kufikia wewe, ili wewe uokolewe, ili wewe ufunguliwe, ili wewe upone. Bwana asifiwe sana. Lakini wanadamu, inapotajwa sadaka au zinapotajwa mali zao, au anapoona kuwa mtu anahubiri kuwa anahitaji mali zao, wakiona mhubiri tu anasema anatafuta sadaka, huyu hana cha kufanya huyu. Wasichokijua ni kwamba wanamfukuza Mungu katika maisha yao, wanafukuza nguvu ya Mungu, wanafukuza ufungulivu. Ngoja nikwambie, Ni dhahiri kuwa mnamuomba Mungu, lakini Mungu hatawatembelea kama mnavyotaka nyie. Mungu atatuma mtu. Mungu anafanya kazi na watumishi wake. Mungu anafanya kazi na mitume, anafanya kazi na manabii, anafanya kazi na walimu, anafanya kazi na wachungaji, anafanya kazi na wainjilisti, anafanya kazi na wale aliowatuma kwa ajili ya kuja kuwakamilisheni nyie. Sasa hawa watu wanajibidisha. Bwana asifiwe. Wanajibidisha kwa ajili yako ili upate maarifa ya kumshinda shetani, ili upate kufunguliwa. Lakini unakuwa na tabia ya Wagerasi, unawafukuza watoke katika maisha yako. Hutaki kuwaona, hautaki kuwaona katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ni dhahiri kuwa shetani anawanasa kwa sababu ya kukosa maarifa. Maandiko anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni maarifa imekosekana. Mpendwa, huu ujumbe ni wa kwako, ufanyie kazi. Sio kila unayemuona anajihangaisha anajibidisha ni kwamba anahitaji maslahi. Bwana asifiwe sana. Ila wanajitesa. Tunajinyima kwa ajili ya wengine. Kuna muda tunatumia mali zetu, tunatumia rasilimali zetu kwa ajili ya kufikisha huu ujumbe. Kuna muda tunashinda njaa, kuna muda tunakosa wa kutushika mkono, lakini kwa sababu ya ufalme wa Mungu tunatengwa, tunakataliwa, tunatembea tunalia, lakini ni kwa ajili yako mpendo. Tubu, uache kutenda uasi, umrudie Kristo naye atakupokea. Acha kumfukuza Mungu katika maisha yako. Acha, usimfukuze Mungu katika maisha yako. Hiki kisa cha Wagerasi, kisa cha Wagerasi, ninakusihi kiwe fundisho katika imani yako na katika maisha yako. Soma Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 26 hadi mstari wa 39. Bwana asifiwe sana. Utaelewa hiki ninachokiongea. Mungu awabariki sana kuelewa ujumbe huu. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana na jina la Bwana liwe katika maisha yenu. Mtubu, mwache dhambi, mumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, tubuni kabla hazijaja nyakati mbaya katika maisha yenu. Kuna wakati unakuja katika maisha yako, hautaweza kunyanyua ulimi, hautaweza kusogea, hautaweza kuongea, hautaweza kuomba msaada, hautaweza kuomba, hautaweza kumpata mtumishi wa Mungu tena. Kauli inapoenda kukata, pale unapokuwa katika bonde la mauti, ndipo utakapokumbuka hii sauti na utakuwa umechelewa. Ni wazi kuwa huu ndio wakati sahihi wa kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako, naye atakufanya kuwa kiumbe kipya na atakufanya kuwa mrisi katika ufalme wake. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana, na ninawaombea sana Mungu awape ufahamu wa kutambua neno lake na mkae salama kwa uweza wa Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.